Dunia yetu ina mambo mengi sana ya kustaajabisha na kuogofya, lakini kuna taarifa ambazo ukiweza kuambiwa, naamini hutoweza kuziamini kamwe mpaka ushuhudie kwa macho yako. Lakini hiyo ndio dunia yetu bwana, ndio sehemu ambako sisi viumbe hai tunaishi. Hii ndio Earth, yani hii ndio dunia. Leo ZARO Media anakuletea makala maalumu ikionyesha listi ya wale watu ambao inasadikika kuwa waliweza kuishi miaka ya zamani, wakafa, wakazaliwa tena upya, wakarudi kuishi tena kwenye dunia yetu hii ya tatu, na watu wasijue kuwa ni wao. Usikae mbali na chaneli yako, na kama ni mgeni basi bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, tukiwa alama kengele utabonyeza pia. Karibu sana. Bwana, bila kupoteza wakati, mtu wa kwanza ambaye tunaanza naye anafahamika kwa majina ya Enzo Ferrari. Huyu jamaa alizaliwa mnamo mwaka 1898 huko Ujerumani. Huyu jamaa alikuwa ni truck mechanics bwana. Huyu alikuwa makinikia mzuri sana. Mwenyezi Mungu alimtunuku kipaji cha ajabu, utundu na ufundi mwingi sana katika fani ya kuweza kuunda vitu vya kimakanika. Katika unda zake bwana, siku moja akafanikiwa kuweza kuunda injini ya gari, ambako gari yake ya kwanza aliipa jina lake yeye mwenyewe akaiita Ferrari. Haya magari yote duniani ambayo unayaona anaitwa Ferrari, huyu ndiye mwanzilishi wake bwana. Huyu ni mtu ambaye anapewa heshima kubwa sana katika makampuni mbalimbali ya magari kwa sababu aliwapa mchango mkubwa sana katika kuweza kuanzilisha injini za magari mbalimbali na makampuni mbalimbali hapa duniani. Enzo Ferrari alifanya mambo mengi sana katika tasnia ya magari, lakini mwaka 1988 ndipo mauti ukamkuta, akaondoka duniani na hayupo tena mpaka leo. Lakini cha ajabu zaidi, mwaka huo 1988 akazaliwa mtoto mwenye rangi kama yake, ngozi kama yake, sauti kama yake, macho kama yake huko Ujerumani. Kutokea mwaka 1988 miaka ikazidi kwenda mpaka leo hii, huyo kijana ni mtu mzima sasa na anafahamika kwa majina ya Mesut Ozil. Huyu jamani mwanasoka maarufu duniani, ana mafanikio makubwa sana katika nyanja ya soka. Ameshapita katika vilabu vikubwa hapa duniani ikiwemo Real Madrid, Arsenal na sasa anachezea Fenerbahce ambako ana mafanikio makubwa katika nyanja ya soka. Mtizame vizuri Mesut Ozil, mtizame vizuri Enzo Ferrari. Huyu jamaa amefariki mwaka 1988, Ozil amezaliwa mwaka 1988. Alipokufa naye huyu akazaliwa. Wamefanana kuanzia pua, mdomo, macho, tabasamu, cheko, rangi, nywele mpaka urefu wa mita 1.8. Kinachoshangaza zaidi, Ozil amezaliwa katika kijiji cha Modena nchini Italia. Alivyokuwa mdogo, wazazi wake wakahamia Ujerumani naye akaenda kuishi huko. Sasa hicho kijiji cha Modena nchini Italia ndicho kijiji ambacho amezaliwa na kukulia bwana Enzo Ferrari. Jambo lingine la kustaajabisha ambalo bado linamhusu Ozil, Ozil yeye anamiliki gari sita, lakini gari zote sita ni za kampuni ya Ferrari. Ozil alivyoulizwa atoe maelezo kwa nini anamiliki gari zote za kampuni moja, hajatoa majibu ya kueleweka mpaka leo. Dunia bado inamganda Ozil, dunia bado inamshangaa Ozil, dunia bado ina wasiwasi na Ozil. Tunafahamu ya kuwa Ozil, ukiachilia mbali mfanano wa tarehe zake na Enzo Ferrari, tunajua kuwa Enzo Ferrari aliweza kufa 1988 na mwaka huo huo alofariki ndio mwaka ambao amezaliwa Mesut Ozil. Jambo lingine kubwa ambalo linamshabihisha Ozil na Enzo Ferrari, vitukuu vya Enzo Ferrari waliweza kuingia ubia na kampuni ya Stockholm Swedish. Gonzalo Gilvan ambao ni kitukuu wa Enzo Ferrari alikuwa tayari kujitolea kupima DNA kuweza kuthibitisha kuwa Ozil huenda akawa miongoni mwao, lakini Ozil alikataa kuweza kufanya vipimo hivi vya DNA mpaka leo. Villa Santalians aliweza kujitolea msimamizi wa kampuni hiyo anaingiwa mashaka na kuweza kujua kuwa Ozil huenda ndio Enzo Ferrari aliyeishi miaka iliyopita na sasa anaishi dunia yetu ya karne 21. Mtu wa pili katika listi huyu hapa mwanadada anafahamika kwa jina la Jennifer Lawrence. Sasa inasadikika kuwa Jennifer Lawrence anaishi duniani kwa mara ya pili kwa sababu tayari alishaishi hii dunia huko kipindi cha nyuma. Nitakuonyesha ushahidi. Jennifer Lawrence amezaliwa mwaka 1990 Indian Hills kule Marekani. Kuna sehemu inafahamika kama jina la Indian Hills. Sasa kuna huyu mwanadada yeye ambaye anafahamika kwa jina la Zubeda Tharawat.
Huyu yeye amezaliwa mwaka 1940 na ameshafariki mwaka 2016. Huyu Zubeda Tharawati ni mwanadada kutokea kule nchini Misri. Sasa changamoto inaanzia hapa, wanaanza kufanana kuanzia maeneo ya kuzaliwa. Huyu Zubeda amezaliwa Alexandria, Egypt, Alexandria Rocks Hills kule ni sehemu ya utalii wa miamba ya milima kule Misri. Ni sehemu ambako watalii wengi waenda kuangalia architecture ya Misri ilivyokaa, miamba na milima yuko Alexandria on the Hills. Sasa changamoto ya pili inakuja ni kwamba Indian Hills huku Marekani ni eneo pia lenye milima mingi sana, na ni ambako pia watalii wengi wanapenda kwenda kucheki kule jinsi ng'ombe wa Kimarekani wanavyolishwa mifugo yao, na ni miamba mingi sana, eneo zuri la utalii. Sasa kufanana kwa haya maeneo mawili, Alexandria Hills ya Egypt na Indian Hills ya Marekani, imezua gumzo kwa nini wote wazaliwe yale maeneo mawili ya kihistoria ambayo yana mfanano mkubwa. Ukiachilia mbali wamezaliwa maeneo yanayofanana, wao wenyewe pia wanafanana kupita maelezo. Mtizame Zubeda Tharawati, mtazame Jennifer Lawrence, utagundua kuanzia nywele, kuanzia meno, kuanzia macho, kuanzia pua, kuanzia urefu wa mita 1.6 mpaka aina ya tabasamu. Haishii hapo tu kwamba hawa jamaa wanafanana kuanzia sura mpaka kila kitu, imeenda mbali zaidi ambako Zubeda huyu Tharawati mwaka 1940 naye alikuwa anacheza movie bwana, lakini pia aliingia kwenye rekodi ya movie zake tatu kuweza kuuza mauzo ya juu na kuweza kupata tuzo. Vivyo hivyo kwa Jennifer Lawrence pia naye movie zake tatu nitakuonyesha zimeingia kwenye mauzo hali ya juu na alishinda tuzo movie zote tatu kwa mpigo. Tukianza na Zubeda, movie yake ya Khasanat 1961 aliweza kushinda tuzo. Mwaka 1970 alichukua tuzo ya movie yake ya Khasad. 1977 movie yake ya Surat al-Basan ilichukua tuzo pia. Lakini kwa Jennifer Lawrence pia movie zake tatu, Catch Fire pamoja na Winter's Bone pamoja na A Mother iliweza kuchukua tuzo tatu kwa mpigo kwa movie zote tatu za mwaka mmoja. Umeona bana eh? Sasa ukiachilia mbali mfanano wa sura, wamefanana kuanzia kazi zao za usanii, wamefanana kuanzia maeneo walipozaliwa. Sasa dunia inapata mkanganyiko mkubwa na watu wengi sasa wanamshutumu Jennifer Lawrence kwamba huenda alishaishi hii dunia kipindi cha nyuma, sasa amerudi. Alikuwa anaishi kama Zubeda, sasa amerudi kwa mara ya pili, anaishi kama Jennifer Lawrence. Bwana huyo ni mtu wa pili ambaye anasadikika kuweza kuishi hii dunia miaka ya nyuma, lakini pia anaishi katika dunia yetu karne ya 21. Mtu wa tatu ilibidi awe Obama. Tueleze maisha ya Obama alivyoweza kuishi hii dunia kwa mara ya pili, lakini pia kumwangalia yule mmiliki wa Facebook duniani anayefahamika kwa jina la Mark Zuckerberg, na imebainika kuwa uwezo wake wa akili, uwezo wake wa ufanyaji mambo hii dunia anaijua vizuri kwa sababu anaishi kwa mara ya pili. Mwanadada huyu hapa mwenye pesa nyingi, mwenye sauti ya aina yake, mwenye uwezo mkubwa wa kuimba, huyu hapa ni Rihanna bwana. Inasadikika pia naye anaishi dunia kwa mara ya pili. Wote hawa nitawaeleza pamoja na Eddie Murphy katika video inayofuata, hivyo usahau kusubscribe, lakini pia usahau kufuatilia ZARO Media kwa mengi mazuri na mengi ambayo huyajui hapo utafahamu. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.